Tutasoma neno la Mungu
Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa.
katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndasaba kuko mwene data musore amfasha gusoma,
Nitamsihi ndugu Msore anisaidie kusoma.
arasubira asome muri Yoweri
Atasoma mara tena katika kitabu cha Nabii Yoeli
kugira ngo tuze kuganira ijambo ry'Imana mu minota Imana iza gutanga.
ili tukuje kuzungumza neno la Mungu kwa dakika ambazo Mungu atatupea.
Kabiri,
Tutasoma mlango wa pili
turasoma 17 na 18.
mstari wa 17 hadi wa 18.
Dusome mu izina rya Yesu.
Yego.
Acha tusome katika jina la Yesu.
Imana iravuze iti: uko niko bizaba mu minsi y'imperuka, nzasuka ku mwuka wanje ku bantu bose, kandi
Itakuwa siku za mwisho,
Yego.
abahungu n'abakobwa banyu bazahanura, n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe babarimo bazarota, ndetse n'abagaragu banje n'abaja banjye muri iyo minsi nzabasukira ku mwuka wanje, bazahanura. Amen.
Amen.
itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu watatoa ndoto.
Yego.
Nami na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Amen.
Amen. Yoweri 3 umurongo wa mbere aho ngaho gusa.
Hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanje ku bantu bose, abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota, n'abasore banyu bazerekwa. Amen.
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 Kanga.
Imana ibahe umugisha.
Mbarikiwe sana.
N'ubundi ni kwa kundi havuze nuko nta mpamvu yo kwirirwa uhashakisha ni kimwe.
Okay.
Ndashaka kugira ngo ntange inyigisho ntoya
Nataka kutoa funzo kidogo
ku bintu maze iminsi mbona
kwa mambo ambayo huwa nayaona
bisa n'ibinyuranye n'iby'ijambo ry'Imana.
ambayo yanafanana kuwa tofauti na mapenzi ya Mungu.
Imana ihagaze ku ijambo ryayo,
Mungu amesimama kwa neno lake.
uko uzagenda kose, aho uzaja hose, Imana iba iri ku ijambo ryayo.
Vile kutaendavyo Mungu atasimama kwa neno lake.
Imana iri ku ijambo ryayo, Imana itwumva iciye mu ijambo ryayo, natwe tubwira Imana duciye mu ijambo ryayo.
Mungu anatusikia kupitia neno lake na sisi tunamsikia kupitia neno lake.
Uko tuzosenga isengesho ryoroshe kugira ngo Imana iryumve
Vile tutakapoomba ombi rahisi ambayo Mungu atalisikia
ni ugusengera mu ijambo ry'Imana.
ni kuombea katika neno la Mungu.
Mu gihe cyose tuzasengera hanze y'ijambo ry'Imana,
Kila wakati tukiomba nje ya neno la Mungu,
ntabwo tuzaba turiko dusenga Imana.
hapo hatutakuwa tunamuomba Mungu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ni ukuvuga ngo igihe cyose
Ni kusema ya kwamba kila wakati
tureba mu ijambo ry'Imana tukabona ubuzima bwacu burabushanye n'ijambo ry'Imana,
tukisoma neno la Mungu tunaona maisha yetu ni tofauti na mapenzi ya Mungu.
icyo gihe ntabwo tuzaba turi mu Mana.
Wakati ule hatutakuwa ndani mwa Mungu.
Ijambo ry'Imana riza rivuga ngo abumva iryo jambo
Neno la Mungu linasema wale wasikiayo neno lile wanafanya mapenzi ya neno,
ngo bagakora iby'iryo jambo, abo nibo bantu Imana ikeneye.
hao ndiyo watu Mungu anahitaji.
Ariko umuntu wese ubuzima bwe bunyuranye n'ijambo ry'Imana,
Lakini kila mmoja ambaye maisha yake ni tofauti na mapenzi ya Mungu,
biragoye kuko Imana yumva ibye.
ni vigumu sana Mungu kusikiza mambo yake.
Hari ukuntu ushobora kuja imbere y'Imana ugasenga, avuga ngo igihe kiraje ngo kandi kirasohoye,
Neno linasema wakati umekuja na umekaribia,
ngubwo abasenga Data ngo bamusengera mu kuri no mu mwuka.
kwa wale wamuombao Baba wamuombe kwa haki na kweli, kwa roho na kweli.
Ukuri no mu mwuka aho hose gusa ni mu ijambo ry'Imana.
Hapo ni katika neno la Mungu.
Imana muri Bibiliya ikoresha amagambo menshi asobanura ikintu kimwe kugira ngo abantu kuri buri rwego bumve ijambo ry'Imana.
Mungu huwa anatumia neno kwa kutafsiri maneno ingine ili kila mmoja aweze kusikia.
Ijambo ry'Imana hano twasomye ryavuze ngo mu minsi y'imperuka,
Neno la Mungu ambalo tumesoma limesema nyakati za mwisho
ngo nzasuka ku mwuka wanje, nzasuka umwuka wanje ku bantu.
Nitamwagia roho yangu kwa watu.
Yani Imana izasuka ku mwuka wayo umwe mu mwuka ifite iwusuke ku bantu, ariko ntizawusuka wose kuko Bibiliya yavuze ngo nzasuka ku mwuka.
Biblia imesema ya kwamba nitamwaga kwa roho yangu,
Ngo nzawushira nzawusuka ku bantu banje,
nitamwagia watu wangu.
Ijambo rya mbere kugira ngo twumve rino jambo,
Neno la kwanza ili tuweze kusikia neno hili,
urufunguzo rw'iri jambo, ni ukubanza kumenya mu minsi y'imperuka ni ryari,
funguo ya neno hili ni kufahamu kwanza siku za mwisho ni gani.
Kuko Imana yavuze ngo mu minsi y'imperuka,
Neno la Mungu limesema siku za mwisho
nzafata ku mwuka wanje ngo usuke ku bantu,
nitachukua kwa roho yangu nimwagie watu,
ngo kandi ngo abahungu ngo n'abakobwa,
na tena vijana na binti
ngo bazerekwa,
watapata maono.
Batatabiri.
Kwerekwa ganti No guhanura.
Oya. No guhanura.
Yes.
Watatabiri.
Watatabiri.
Ngo kandi ngo abasore,
Na tena vijana
ngo nabo bazagira vision, bazerekwa.
Nao watafunuliwa, watakuwa na maono.
Muri vision hakomokamo ibintu byinshi.
Katika maono Kunatoka mambo mengi.
Muri vision hashobora kuvukamo amatorero,
Katika maono kunaweza patikana makanisa,
hashobora kuvamo uburyo bw'amabizinesi akomeye afasha n'abantu benshi.
Kunaweza kutoka mabusiness ambazo zinaweza kuwasaidia watu wengi.
Muri vision harimo ibintu byinshi.
Katika maono kuna vitu mingi.
Hanyuma ngo abasaza cyangwa abakambwe ngo muri mwe,
Alafu wakongwe
ngo abazaba bari muri mwe ngo nabo bazarota.
Wale watakuwa miongoni mwenu nao wataota.
Uri mu kugira gutya muri iyi minsi,
Unawapata watu kwa siku za leo,
umuntu muto yarakubwiye ngo yarose kandi akabifata nk'ubuhanuzi.
Unasikia mtu mdogo ameota na tena anachukulia kama unabii.
Ariko siko Bibiliya ivuga, nta hantu na hamwe Bibiliya itwemerera kuko abantu bato, abahungu n'abakobwa bazarota. Ivuga kuko ari abasaza, abakambwe, abantu bakuze.
Si hivyo Biblia inasema kwa watu wadogo hawataota kamwe, bali wazee ndio wataweza kuota.
Umuntu akarota inzozi zikamuhagarika umutima, akabura amahoro ngo yarose, ngo kandi ngo yarose ibintu bitameze neza, akagira ikibazo. Kandi ntimuzareka kurota kubera ko muba mwasinziriye. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ko ziriya nzozi abantu bakuru, abakambwe nibo bazaza bazirota.
Yaani watu wanatishika na ndoto ambazo wameota wakiwa wadogo.
Akavuga ngo narose runaka,
Anasema nimemuota fulani
ngo yangwanya, ngo narose banyibye,
akinipiganisha, nimeota wakiniiba.
Ariko ijambo ry'Imana kirigaragaza kuko ari twebwe abasore tuzaturota.
Lakini neno la Mungu Halidhihirishi ya kwamba ni sisi vijana tutaota.
Amen.
Haleluya.
Ariko nanone ntibivuze ko utazarota.
Lakini haimaanishi ya kwamba tutaota.
Amen.
Amen.
Ariko tugarutse inyuma buke kugira ngo bisobanuke,
Lakini tukirudi nyuma kidogo ili iweze kueleweka,
kubera kuko abasore bari mu kurota,
kwa sababu vijana wanaota
kandi abakambwe nabo aribo bagomba kuba barota bikurikiranye n'ijambo ry'Imana.
Na tena wazee ndio wanastahili kuota kulingana na neno la Mungu.
Ariko reka tugaruke inyuma gato, turebe neza mu minsi y'imperuka ni ryari.
Lakini acha turudi nyuma kidogo,
Dushobora kuba tutaranayigeramo.
Tutazame siku za mwisho ni lini. Inawezekana hatujafika.
Igihe Imana izasuka ku mwuka wayo ku bantu,
Wakati Mungu atamwagia roho wake kwa watu,
hanyuma ibyo bintu bikabona gukurikiraho.
Alafu mambo ingine iweze kufuatilia.
Amen.
Amen.
Iminsi y'imperuka ndagira ngo mbabaze twebwe turi kumwe hano,
Nataka kuwauliza siku za mwisho ni lini,
kugira ngo tumenye nimba ari twe tugomba kurota,
ili tuweze kujua ikiwa ni sisi tunastahili kuota
cyangwa nimba ari abakambwe bagomba kurota, twebwe tukagira vision.
Ama ni wazee wanastahili kuota na sisi tunakuwa na maono.
Abakobwa bato n'abahungu bakerekwa,
Vijana na wasichana nao wanatabiri,
hanyuma ngo abakozi b'Imana nabo,
alafu watumishi wa Mungu
ngo nabo bakerekwa.
Nao pia wanafunuliwa ama Wanatabiri.
bagahanura. Ya, ni ukuvuga ngo hari ibimenyetso by'iminsi y'imperuka.
Ni kusema ya kwamba Kuna maishara ya siku za mwisho.
Ibi bimenyetso nibyo bitubwira neza kuko wenda turi mu minsi y'imperuka cyangwa tutayirimo.
Na ishara hizi ndizo zinatuambia siku za mwisho ikiwa tumefika ama hatujafika.
Imana ikunda ibintu bibiri bikomeye abantu badakunda kwitaho.
Mungu anapenda mambo mawili ambayo watu hawajali.
Imana ikunda isezerano.
Mungu anapenda agano.
Isezerano yagusezeranyije ngo ugire gutya nanje nzagira gutya nugira gutya.
Agano ambalo Mungu amekuahidi ufanye hivi na mimi nitafanya hivi.
Imana igasubira igakunda.
Na Mungu anapenda mara tena.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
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 Ese turi kumwe?
Je, tuko pamoja?
Amen.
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 Nari mvuze ngo hari ibintu bibiri Imana ikunda.
Nimesema kuna mambo mawili ambayo Mungu anapenda.
Imana ikunda isezerano.
Mungu anapenda agano.
Imana igakunda igihe.
Mungu anapenda wakati.
Iki gihe turimo ni igihe cy'ubuntu bw'Imana.
Nyakati hizi ni nyakati za neema ya Mungu.
Imana iturebera mu buntu bwayo.
Mungu anatutazamia katika neema zake.
Imana ikaturebera mu isezerano ryayo.
Mungu anatutazamia katika agano lake.
Nta handi hantu habiri Imana izirebera abantu uretse aho ngaho.
Hakuna mahali pengine Mungu anatazamia watu isipokuwa hapo.
Imana iraturebera mu gihe.
Mungu anatutazamia katika majira.
Imana iraturebera mu isezerano.
Mungu anatutazamia katika agano.
mpamvu tutagomba kubitakaza ibyo.
Ndiyo maana si lazima tupoteze mambo hayo.
Mu gihe cy'ubuntu, ubwo tubona ubuntu ntacyo dutanze,
Wakati wa neema, vile tunapata bila kutoa gharama yoyote,
ubwo tubona ubuntu bw'Imana n'imbabazi nta gitambo tuzanye,
kupata neema na huruma za Mungu bila kutoa dhabihu.
Nyine wogira icyo uzana wowe ukoze icyaha.
Hapa ukileta kitu fulani, hapo umetenda dhambi,
Kubera kuko uba uciye inyuma y'isezerano ry'Imana.
Hapo umeenda kinyume ya agano la Mungu.
Nyine wovuga ngo kugira ngo ubabarirwe ibyaha,
Wakisema ili usamehewe dhambi,
uzane amafaranga runaka utanga igitambo,
ulete pesa fulani utoe dhabihu, Hapo ni kumuasi Mungu ama kutenda dhambi,
uba ukoze icyaha. Kubera kuko Imana kiraturebera mu gihe.
kwa sababu Mungu anatutazamia katika nyakati.
Iriya bivuga ngo urakiraniwe kuko uzanye igitambo, ibitambo narabikuyeho ndi mu gihe cy'ubuntu, usaba Imana imbabazi. Ari naryo sengesho riza ryumvikana cyane.
Ni kusema ya kwamba hapo umefanya makosa kuleta dhabihu, kwa sababu wakati huu ni wakati wa neema.
Ushobora gusengera inzu ntiboneke.
Unaweza kuombea nyumba na isipatikane.
Ushobora gusengera ifaranga ntiziboneke.
Unaombea pesa haipatikani.
Ushobora gusengera akazi ntikaboneke.
Unaombea kazi haionekani.
Ariko umunsi uzosenga usaba Imana imbabazi kuco wakoze,
Lakini siku ile utaomba Mungu ukiomba msamaha kwa kile umetenda, ni hapo hapo.
ntibiza bitinda. N'uwo mwanya Ryo niyitaje riza risubizwa nta minota ibiri iciye.
Hilo ni hitaji ambalo Mungu anasikia bila kupitia hata dakika mbili.
Amen.
Amen.
Ni ukuvuga ngo
Ni kusema ya kwamba
nari mbabwiye ngo tubanze dusobanukirwe iminsi y'imperuka.
Nilikuwa nawaambia tufahamu kwanza siku za mwisho.
Bibiliya izivuga ngo ngo hazaba ibihe birusha.
Biblia inasema Kutakuwa nyakati ngumu.
Ngo mu minsi y'imperuka, ngo hazaba ibihe birusha.
Nyakati za mwisho, Kutakuwa nyakati ngumu.
Ngo hazaba abantu bazikunda.
Watu watajipenda.
Ngo hazaba imitingito.
Kutakuwa
Earthquake ni
Okay.
Zoroba.
Kutakuwa kutingika kwa ulimwengu.
Ngo kandi ngo iyo mitingito izaba ahantu hamwe na hamwe.
Tetemeko. Na hiyo itafanyika.
Ngo izaba ahantu hamwe, ngo ahantu hamwe na hamwe hazaba imitingito.
Yani kutakuwa tetemeko mahali pamoja.
Ngo kandi ikindi kimenyetso,
Na ishara ingine,
ngo ubwami ishanga rizatera irindi shanga.
Na taifa litashambulia taifa lingine.
Ngo hazaba indwara z'ibyorezo zikomeye cyane.
Kutakuwa magonjwa magumu sana.
Reka noneho mbabaze ikibazo nari ngiye kubabaza.
Acha niwaulize swali nilikuwa nataka kuwauliza,
Kugira ngo twinjire muri iri jambo twumvikanye ku kintu kimwe.
ili tuingie katika neno hili tukiwa tumesikilizana kwa neno fulani.
Ngo abantu bazaba bakunda n'impiya.
Na watu watakuwa wanapenda pesa sana.
Ifaranga. Abantu bazaba bazikunda.
Watu watakuwa wanapenda pesa.
Abantu bashobora kwicana kubera ifaranga.
Watu wanaweza kuuana kwa sababu ya pesa.
Amen.
Amen.
Ese mbaze, twoba turi mu minsi y'imperuka cyangwa ntiragera?
Je, niwaulize, tuko katika siku za mwisho ama hazijafika?
Tuyirimo. Yeme hari umuntu wovuga ngo turi mu minsi y'imperuka?
Ni nani anaweza kusema tuko siku za mwisho?
Kubera kuko ibimenyetso by'iminsi y'imperuka
Kwa sababu ishara za siku za mwisho tunaziona.
ko turabibona, Niyo mpamvu iyi minsi y'imperuka
Ndio maana siku hizi za mwisho
Imana yabonye ko tuzaca mu bihe bikomeye.
Mungu aliona ya kwamba tutapitia siku ngumu, nyakati ngumu.
Ngo imare kubibona,
Baada ya kuona hivyo,
afata umwanzuro w'urukundo rwinshi.
Mungu akachukua hatua ya upendo mwingi.
Iravuga ngo reka mbaheze umufasha nanone.
Akasema acha niwapee msaidizi.
Yesu aje kugenda,
Kabla Yesu kwenda,
amaranye n'abigishwa be igihe kitari gito abigisha,
alipomaliza siku mingi akiwafunza wanafunzi wake,
arababwira ngo ntimugire aho muja,
akasema msiende mahali,
ngo mugume hano Yerusalemu, ngo kugira ngo nzabaheze umufasha,
mbaki hapa Yerusalemu, ili niwapee msaidizi.
ngo icyiza nuko mwoja mwivugabutumwa mwabonye umufasha.
Akasema kizuri ni kuitangaza injili ikiwa mmepata usaidizi.
Arababwira ngo mugume hano nzabaheze umufasha.
Akasema mbaki hapa ili niwapee msaidizi.
Iyo umwuka wera uri mu buzima bwacu,
Roho wa Mungu akiwa ndani yetu,
ntituza tubushanya ikigomba gukorwa ngo tukireke, ngo ahubwo dukore ico twifuza twebwe.
hatuwezi fanya kinyume na mapenzi ya Mungu.
Niyo mpamvu Imana yabonye ko mu minsi y'imperuka
Ndio maana Mungu aliona siku za mwisho
hazaba ibihe birusha nk'uko Bibiliya yavuze.
kutakuwa nyakati ngumu kama vile Biblia imesema.
Iravuga ngo reka nzasuke ku mwuka wanje kuri aba bantu,
Akasema acha nimwagie watu wangu Roho Mtakatifu,
ngo abakobwa abasore muri bo, abakobwa n'abahungu,
vijana, wasichana na wavulana
ngo bazerekwe, bazahanure, ngo kandi ngo abasore ngo bagire vision,
waweze kutabiri, na tena na vijana wakuwe na maono.
bagire vision twoyita gute?
Maono tunaweza kutafsiri maono vipi?
Ngo Bibiliya yavuze ko bazerekwa,
Biblia imesema watafunuliwa,
bazahanura.
watatabiri.
Hasome neza, subira hasome kugira ngo twumve iryo jambo. Ni kuri 17.
Tusoma 17.
Asoma tubonye abayobozi,
Tumewaona viongozi,
Revera
reverends
na madame we,
pamoja na mke wake.
turishimye
Furahi kuwaona.
kubabona, turanabiyegereje, mwegere, Imana ibahe umugisha.
Tunawakaribisha pia. Karibu na Mungu awabariki.
Ya turi mu ijambo ry'Imana,
Tuko katika neno la Mungu.
mureke dukomezanye.
Acheni tuendelee pamoja.
Iravuze ngo Imana iravuze iti ko niko bizaba mu minsi y'imperuka, nzasuka ku mwuka wanje ku bantu bose, kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura, n'abasore banyu bazerekwa.
Vision bazahanura, bazerekwa. Amen.
Amen.
Tuvuge dukoresha ijambo ryo kwerekwa.
Acha tutumie neno la maono.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Twari tumaze gusoma rino jambo,
Tulikuwa tumesoma neno hili,
Musanze tumaze kumvikana kuko kweri turi mu minsi y'imperuka,
tumekubaliana ya kwamba tuko katika siku za mwisho,
kuko turebye ibimenyetso by'iminsi y'imperuka dusanga tuyirimo,
kwa sababu tumetazama ishara ya siku za mwisho tukapata zimefika.
kubera kuko twari dusomye ngo mu minsi y'imperuka ngo nzasuka, Imana iravuga ngo nzasuka umwuka wanje ku bantu,
Tulikuwa tumesema ya kwamba Mungu atamwagia watu wake Roho Mtakatifu, na tena kwa watu wote.
kandi ngo ku bantu bose. Amen.
Amen.
Hanyuma ngo abasore
Alafu vijana
ngo bazagira, bazerekwa,
watatoa maono, watakuwa na maono.
bazagira vision, abakobwa n'abahungu.
Vijana na wasichana
ngo bazahanura.
Watatabiri.
Amen.
Amen.
Muri iki gihe rero turimo, uretse ubunebwe bw'abantu, kuko nguyu umurongo tugomba gukoreramo.
Katika siku hizi, isipokuwa udhaifu wa watu, Tazama mwelekeo ambayo tunafaa kutumikia.
Tugomba gukorera muri uyu murongo utangwa n'ijambo ry'Imana.
Ni lazima tufanye kazi ya Mungu tukielekezwa na neno hili.
Ni ukuvuga ngo abakobwa n'abahungu ni abantu bakiri bato bataragera mu gihe cyo kwitwa abasore,
Ni kusema ya kwamba wasichana na wavulana ni watu wadogo ambao hawajafika mahali pa kuitwa vijana
ba imyaka
kwa miaka,
ni bato.
Ni wadogo.
Iryo jambo ritwereka kuko
Neno hilo linatuonyesha kwamba
abato nabo muri twe bagomba kugira contribution mu materaniro bagakora.
Wadogo ni wale wanafaa kuweka mchango wao katika huduma ya Mungu, wanafanya kazi.
Hari igihe abantu baba mu rusengero
Kuna wakati watu wakiwa kanisani
bakaza babona nk'umwana w'umukobwa,
wanamtazama mtoto msichana, kijana ambaye ameketi pale,
umuhungu wicaye hariya, bakumva ko agisize.
Anasikia ya kwamba kuna kile amebakisha.
Ahantu batavuze n'abana, nta nshingano bahaye abana,
Jana kitu ambacho Biblia haijasema ni watoto,
ariko bavuze ngo abahungu n'abakobwa,
lakini Biblia imesema wasichana na wavulana, nyinyi
ngo mwebwe muzoza muhanura.
mtaweza kutabiri.
Dukora ihuduma, dusenga, mwebwe muhanura.
Tutafanya maombi, tutaomba, Nyinyi mtabiri.
Ariko kuri none usigaye wumva umwana muto ngo yarose,
Lakini kwa leo unasikia mtoto mdogo eti ameota,
kandi bikaba ikibazo gikomeye,
na inakuwa shida.
Akavuga ngo yarose kandi akabona kuko ari byo agomba, ari nkayo mpano ye.
Yaani anaona ameota na anajisifu, anasema ya kwamba hiyo ndiyo karama yake.
Hari umuntu ngo uherutse kurota,
Kuna mtu ameota juzi na mambo hayo yakafanyika.
ngo ibyo bintu biraba, Ngo yamavuga ngo babwire ngo Apotre Christopher
Akasema ya kwamba wamwambie Apostle Christopher
ngo bamushire ku rubuga rw'abahanuzi,
ili wamuweke kwa grupu ya wanabii.
ngo nimba ngo hari urubuga ruhari rw'abahanuzi bamushireho.
Ikiwa kuna grupu ya wanabii wamuweke ndani.
Amen.
Haleluya.
Ni ukuvuga ngo Bibiliya yavuze ngo mu minsi y'imperuka iyi ngiyi turimo,
Ni kusema ya kwamba Biblia imesema nyakati za mwisho kama hizi,
gahunda uko ipanze nuko
vile programu iko,
abahungu n'abakobwa
vijana wasichana na wavulana
bazoza berekwa.
Watatabiri.
Ko murumva mwebwe mwicayeho,
Mnasikia vile nyinyi mumeketi hapo kwa siku hizi za mwisho,
muri iyi minsi y'imperuka, nta kindi kibabereye,
hakuna kile kinawafaa,
nta yindi nshingano Bibiliya ibahaye,
hakuna jukumu ingine ambayo Biblia imewapea.
ntabwo Bibiliya ibabwiye ngo mukomeze mwigane isi,
Biblia haijawaambia muendelee kuiga dunia,
musuke imisatsi,
muweze
kushuka nywele, mutukuze iminwa,
kushuka nywele, mujirembeshe midomo,
musige inzara,
muweze kuweka kupaka makucha,
mwambara amapantaro,
muvae matroza,
hanyuma munanire ababyeyi.
alafu muwashinde wazazi.
Si icyo ngicyo Bibiliya ibasaba.
Si hivyo Biblia inahitaji.
Bibiliya irasaba urubyiruko rwacu, irasaba abana batoya bacu kwigana ijambo ry'Imana no kuguma mu mwuka wera, kugira ngo nimumara kwakira umwuka wera muba abahanuzi.
Biblia inahitaji ili muweze kuiga neno la Mungu, ili mukaweze kupokea Roho Mtakatifu.
Ubu nyine ibintu birahengamye mu itorero kenshi.
Kwa siku za leo mambo ya haiko kwa mpango mzuri kanisani.
Ubu nyine wovuga ko gusiga inzara atari umuco mwiza mu itorero ntibobyemera, kubera kuko benshi barazisize.
Wakisema kupaka makucha sio tabia nzuri, watu wengi wanaweza kataa.
Wovuga ko gusuka atari byo, abenshi ntibobyemera kuko abenshi barasutse, n'abayobozi n'abantu bose barasutse, ni inifomo, ni ibintu by'isi.
Tukisema kushuka nywele ni kitu mbaya, watu hawatakubali kwa sababu wengi wameshuka nywele.
Bibiliya irabivuga, Bibiliya ni wazi ntizibesha.
Biblia ni wazi, huwa haidanganyi kama.
Habe nubwo wobigana ukigana twese, Bibiliya ntizigendera kuri majorité.
Hata uwaige watu wengine, kwa sababu Biblia haitembei kwa majority.
Ikindi gitendo gikomeye kiri mu kuntangaza,
Ili ni tendo kubwa sana ambalo linanishangaza.
umuntu agahwanya kuba umukristu no gukurikira Kristo no kuba intungane imbere y'Imana, akabihwanya no gutukuza umunwa isaha imwe.
Yaani mtu analinganisha kuwa Mkristo na kupaka mdomo.
Ubu nyine harimo n'amakompetishoni, bakavuga ngo runaka ngo yasutse gutya, ngo undi ngo ameze gutya, ngo nanje reka nsuke iby'amafaranga menshi.
Yaani kuna competition, watu wanasema wafanye hivi ili wazidi wengine ambayo wameshuka, for example nywele hivyo na hivyo.
Siko Bibiliya idusaba, siko bimeze.
Si hivyo Biblia inahitaji. Si hivyo inastahili kuwa.
Bibiliya ntizogena ngo ubwo mwese mwari musa gutyo ngo reka ngo tuvuge ko ari ukuri.
Yaani Biblia haitasema ya kwamba neno limekuwa la ukweli kwa sababu watu wengi wamefanya hivi.
Abantu bari mu kugendera muri ibyo,
Watu wengi wanatembea kwa njia hiyo.
bagakomeza bakinjira buke buke,
Wanaendelea kuingia polepole.
bakinjira bakinjira, ukinjira ukinjira muri ibyo.
Wanaingia. Unaingia polepole.
Ejo bundi tukabona udukoreye ibitangaza.
Juzi tunaona umefanya mambo ya ajabu.
Ndimo kumva ngo hari abari mu kwifotoza,
Kuna watu wanajipiga picha,
ariko igitangaza kirabaye.
lakini maajabu imefanyika.
Jewe sindagira umugisha ngo babinyohereze mbibone,
Mimi wogaso umugisha numuvumo.
Sindanabibona kuri YouTube, ariko ndimo kumva abavuga butumwa babivuga.
Mimi sijawahi ona picha zile, lakini nasikia watu wakisema.
Yemwe timugire ngo bariya batangiye ari abaprofessionere kuriya.
Msizani watu wale wameanza wakiwa,
Abantu bari mu kuza kwihisha mu murimo w'Imana batazi ijambo ry'Imana pi.
watu wanakuja kujificha katika nyumba ya Mungu
Mwihishe mu murimo w'Imana,
na wajui neno la Mungu.
mwihishe hano.
Mumejificha.
Wamara ukavuga ngo dusengera hamwe.
Unasema eti tunaomba pamoja.
Sinsengera hamwe nawe, sinsengera hamwe nawe,
Mimi sishiriki pamoja na wewe.
sinza nsangira meza nawe, simbana mu ikanisa nawe.
Mimi sishiriki meza ya Bwana pamoja na wewe.
Bwana asifiwe. Ngo tuba tubyinana igisirimba,
Haleluya. Unasema eti tunacheza kisirimba pamoja.
sinza mbyinana nawe, ntibishoboka.
Mimi sichezi na wewe. Haiwezekani kamwe.
Uri umudiyakoni hamwe na ba runaka, niko uza wibesha, ariko siko bimeze.
Wewe ni mshemasi pamoja na wengine.
Ijambo ry'Imana siko ribivuga.
Unajidanganya, lakini si hivyo. Neno la Mungu halisemi hivyo.
Amen.
Amen.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo abakobwa n'abahungu basobe mu gicaniro, bahanure, babe ku gicaniro basenge.
Neno la Mungu linasema wasichana na wavulana waishi kwa madhabahu, watabiri, waishi kwa madhabahu waombe.
Nta muntu wohanura atasenze, nta muntu wohanura atasenze.
Hakuna mtu anaweza kutabiri bila kuomba. Hakuna mtu anaweza kutabiri bila kuomba.
Ntimukunda amasengesho, ntimukunda amasengesho, ariko mushobora kuja gushaka ubuhanuzi.
Sorry. Hampendi maombi,
Ni gute muba muja gushaka ubuhanuzi dufite abahungu n'abakobwa bakwiriye kwerekwa, bakwiriye guhanura?
lakini mnaweza kutafuta mnabii. Mbona mnatafuta manabii na tena tuko na wasichana na wavulana ambao wanastahili kutabiri?
Amen.
Amen.
Abantu barimo kwirukanka bagenda bashakisha ubuhanuzi.
Watu wanakimbia wakitafuta unabii.
Aharabaye igiterane harimo umuntu uhanura bakagenda bose.
Kukikuwa mkutano ambayo kuna mtu nabii, watu wengi wanakimbia huko.
Dufite abantu bakwiriye kwerekwa,
Kuna watu wanastahili kutabiri.
turabafite hano mu itorero, ariko ntibasenga ko barigana iby'isi,
Tuko nao hapa kanisani, lakini hawaombi bali wanaiga ya ulimwengu.
bari mu munyenga w'isi.
Wako katika raha ya ulimwengu.
Nico gusa nico bokwerekwa, nta kindi.
Ni hiyo ndiyo wanatabiri ama wanafunuliwa.
Umukristo wambaye neza umwenda umukwiriye,
Mkristo ambaye anafanya mapenzi ya Mungu,
wowe uhenze wowe udahenze,
ukuwe ni wewe ni wa bei kali ama bei rahisi,
ukambara umwenda mwiza umeshe.
unavaa vazi ambalo limesafishwa, shida ni gani?
Ikindi kibazo kiri hehe? Ikindi kibazo kiri ariko uri mu gukubitaho amapantaro,
Lakini unavaa trouser, unapaka makucha,
ugasiga inzara, ukagira dread,
unafanya dread, lakini haukui smart.
ariko bikanga ntuberwe, tuberewe.
Wewe si smart.
Amen.
Amen.
Imana itubabarire.
Mungu atusamehe.
Tuberewe. Imana yaremye umuntu mu buryo bw'igitangaza, niko Bibiliya ivuga ngo irema umuntu ngo mu buryo butangaje cyane.
Hauko smart. Mungu alimuumba mwanadamu kwa aina ya ajabu sana, kwa mfano wake.
Ibindi bitangaza ukeneye gushira ku mubiri wawe ni ibihe?
Ni maajabu gani unataka kuweka kwa mwili wako tena?
Ubwo ni ubupumbafu bwo kwigana isi,
Hiyo ni upumbavu wa kuiga ulimwengu.
ni ukwigana isi, ibyo ni ukwigana isi, icyo ni ukwigana isi.
Ni kuiga ulimwengu. Hivyo ni kuiga ulimwengu. Hivyo ni kuiga ulimwengu.
Ntushobora kwerekwa.
Hauwezi kufunuliwa.
Uraberewe gutya umeze gutya, Imana yakuremye umeze neza kandi uri mwiza cyane,
Wewe uko smart vile Mungu amekuumba.
ariko irange rinda abantu bavumbuye Imana itagira ni irihe?
Lakini kala ingine watu wameleta ambayo Mungu hana ni nini? Ni kala gani?
Hari umuntu wigeze kubahuka umwami, Wigeze kubahuka umwami.
Kuna mtu amewahi kumdharau mfalme Yezebeli,
Ni Yezebeli. Bamare bategeka ko bagomba kumwica.
wakaamuru ya kwamba wamuue.
Yari yarisize inzara, yaratukuje iminwa,
Alikuwa amejipaka makucha na kupaka, alikuwa amepaka makucha na midomo pia.
baramwica, imbwa ziramurya, ariko imbwa ziramunena, zagera hahandi hasize inzara zigasiga za nzara, zagera ku minwa isize, zagera ku mutwe ubosha imisatsi ikareka. Imbwa yirukanka none.
Maumbwa zilimkula, lakini zilikuwa zinafika kwa mikono ambayo imepakwa rangi zinaacha, na midomo pia na nywele hivyo.
Imana itubabarire.
Mungu atusamehe sana.
Abakobwa n'abahungu
Wasichana na wavulana
bazerekwa, tituzosubira kuja gushaka ubuhanuzi ahandi,
watatabiri. Hatutatafuta unabii mahali pengine.
tuzoza twegera abakobwa n'abahungu ba muno,
Tutakuwa tunawakaribia wasichana na wavulana.
tubabwire ngo ese ikirere kimeze gute?
Tuseme ya kwamba je, mambo iko vipi?
Ariko uzegera umukobwa wakubise igitoko,
Je, utamkaribia msichana ambaye amefunga kabisa, ambaye ni siku mingi bila kufika kwa maombi, hajui wakati wa maombi, yeye amekaa sana bila kuomba,
udaherutse mu masengesho, utazi igihe urubyiruko rusengera, udaherutse ihuduma, atazasenga niyinga,
yeye haombi Sunday,
ntiyumvira ababyeyi, ntaba mu ijambo ry'Imana, ntazasoma.
yeye hatii wazazi, hasomi neno la Mungu.
Uwo nguwo numwegera nta kintu azoguha, ntiyokwerekwa.
Ukimkaribia hata kutabiria.
Amen. Ijambo ry'Imana riravuze ngo mu minsi y'imperuka ngo nzasuka ku mwuka wanje ku bantu bose,
Amen. Neno la Mungu limesema siku za mwisho nitamwagia roho wangu kwa watu wote, wasichana na wavulana
abakobwa n'abahungu bazahanura, bazahanura.
watatabiri, watatabiri.
Ese dufite abakobwa n'abahungu babe bahanura?
Je, tuna wasichana na wavulana ambao wanatabiri?
Ariko twobaza ngo ese dufite abakobwa n'abahungu hano bari smart, bari ku murongo?
Lakini tukiulizana, kuna wasichana na wavulana ambao wako smart hapa?
Twobabona? Bene data, sinagambiriye kuvuga ibi
Mandugu, sijalenga kusema mambo haya
kugira ngo ngire uwo nkwaza, cyangwa kugira ngo wenda ngo natekereje ngo wenda ngo nje kurasa. Tizoba, ntizoshoboka.
ili niweze kumkwaza mtu, la.
Oya. No bitekereza nkanabimasha kubikora, sino gusanga hano, no gusanga aho utuye.
Nikifikiria kukuambia neno hilo, siwezi kuambia nikiwa hapa, bali naweza kupata huko nyumbani mahali unaishi.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo abasore bazagira vision, bazerekwa.
Neno la Mungu linasema vijana watakuwa na maono, watakuwa na maono.
Mureke mbabwire muri iri jambo ryo kwerekwa,
Acheni niwaambie kwa neno hili la maono,
ni ijambo ryagutse cyane.
ni neno ambalo limepanuka sana.
Ntabwo ari ukwerekwa
Siku kuwa na maono,
ngo runaka yaragiye, ngo ubu nyine ngo runaka nawe yarinjiye, ngo yagiye mu cyama.
kusema ya kwamba fulani naye ameingia kwa chama,
Ni ukwere, ni vision, ni ukugira umurongo ugenderamo,
ni kukuwa na mwelekeo ambayo ni mwelekeo.
ni vision. Aho niho iyo ufite vision, aho niho hazavuka itorero muri vision.
Ukiwa na maono, hapo ndipo kunatoka kanisa.
Muri vision niho hazahavuka abagabo b'abakire bakomeye.
Kwa maono, hapo ndipo kunazaliwa wazee wakubwa wenye nguvu.
Aho muri vision ni mu gihe cyacu twebwe abasore. Ese dufite izihe vision?
Hapo kwa maono ni wakati wa sisi vijana.
Umuntu ari mu kugira gutya agacamo ikanisa ngo yagize vision.
Mtu anatoka kwa kanisa anasema amekuwa na vision.
Iyo si vision, si no kwerekwa, si no guhanura, ni amanyanga.
Hiyo si vision. Hata si maono na si kutabiri. Hiyo ni
Tuhunze icyaha,
wewe hujakimbia dhambi,
tuhunze imiyoborere mibi ya shitani, urasa n'abandi bose, abusize n'abujanye mwese murasa.
hujakimbia uongozo mbaya. Wale umeacha na wale umeenda nao wote mnafanana.
Nta kintu, nta vision.
Hakuna vision.
Vision iziba
Vision inafanyika,
abantu benshi bakayikiriramo,
watu wengi wanaponea kwa hiyo vision.
abantu benshi bakayiboneramo amarongo.
Watu wengi wanapata mapato.
Ushobora kugira vision
Inawezekana ukuwe na vision.
ugahita uvuga ati jewe muri vision yanje.
Ko turavugira kuri maono.
Vision niyo maono.
Yes, ni ule warungi mvuge lengo.
Oh, ni vision.
Ni vision.
Ushobora kugira vision
Mtu anaweza kuwa na maono,
kandi mu by'ukuri ziba ziri mu mitima yacu.
Na ukweli hiyo inapatikana mioyo mwetu.
Abantu bafite za vision. Ukavuga ngo ngiye kubaka amazu
Unasema nataka kujenga nyumba ya watu ambayo hawajiwezi, watu ambayo hawapati rent.
y'abantu batishoboye, abantu batari mu kubona renti. Ngiye kugira vision nubaka amazu abo bantu bazoza bishura uko ubushobozi bwabo bungana.
Nataka kufanya kukuwa na maono ili nijenge manyumba, watu hao walipe kulingana na uwezo wao.
Ngiye kugira vision
Nitakuwa na vision,
fungura itorero ritandukanye n'iryo nari ndimo gutya na gutya
nifungue kanisa ambalo liko tofauti na lile nilikuwa ndani, ili tuweze kufika kwa mambo haya.
kugira ngo tugere kuri ibi. Ngiye kugira vision
Nitakuwa na vision,
nzoza ndeba abantu abapfakazi n'imfubyi batishoboye mbabesheho.
niwajali wajane na yatima.
Ngize vision mfunguye supermarket aho ngaho abantu benshi bazohabona akazi.
Nikuwe na vision, nifungue supermarket na watu wengi wapate kazi.
Ibi bikorwa byose mubona bikomeye
Kazi zote ambazo mnaziona, hiyo ni vision.
ni vision. Imana iba yakweretse ngo kora kino.
Mungu amekupea maono ya kufanya jambo hili.
Ushobora no kugira vision uri mu ikanisa, ukayikomeza uri mu ikanisa, kandi iryo kanisa naryo ni vision na yo y'undi musore.
Inawezekana unaweza kuwa na vision ukiwa kanisani, na hapo kanisani unaendelea na hiyo vision.
Vision ni ikintu cyagutse.
Vision ni kitu ambayo imepanuka.
Vision ni ikintu kitakurebaho wewe.
Vision ni kitu ambayo haikuangalii wewe peke yako.
Vision ni ikintu gikubiye, ni inyungu za rusange.
Vision ni faida ya watu wote.
Abasore, abantu b'abasore batari abasaza
Vijana vijana ambayo si wazee
ngo bazagira vision.
watakuwa na vision.
Nimba uwo mwuka warakugezeho,
Ikiwa roho yule amefika ndani mwako, wewe haujitazami tena, unaangalia maono.
ntabwo ukikireba kurareba vision ufite. Ntabwo vision yoba inyungu z'umuryango wawe wewe n'umugore n'abana.
Maono haiwezi kuwa faida yako.
Iyo ntabwo aba ari vision. Vision ni ikintu cyagutse abantu bose bisangamo, gifasha abantu bose, abishoboye n'abatishoboye bakisanga muri ya vision.
Maono ni kitu ambayo imepanuka, ambayo watu wengi wanaweza kujipata hapo, wale wanajiweza na wale ambayo hawajiwezi.
Iyo ni vision.
Hiyo ni maono.
Vision ntabwo ari ikintu gifite uwo gikwaza.
Maono si kitu ambayo itaweza kumkwaza mtu.
Ngo wagize vision
Umefanya vision,
ngo ariko ngo hari umuntu habaye ibibazo hagati yawe n'undi.
lakini kumekuwa shida katikati ya mtu na mwingine.
Vision ni ikintu gihuriweho n'inyungu za rusange.
Vision ni kitu ambacho kina faida ya watu wote.
Tuvuge urugero,
Tuseme kwa mfano, tuko na kamera.
dufite kamera. Uno muntu yagize vision
Mtu huyu amekuwa na maono,
aravuga ngo ese ibintu biza bibera ahantu hagiye hatandukanye
akasema mambo ambayo yanafanyika mahali tofauti,
ni gute bitoza bishira ngo byibagirane?
mbona haiwezi kuwa inasahaulika?
Agira vision, arerekwa, abona kamera,
Yaani akakuwa na maono akapata kamera.
kuko yayeretswe nta handi yayibonye,
Ni kwa sababu amefunuliwa ama amekuwa na maono ya kamera bila kuiona mahali pengine.
yareretswe.
Hapo amefunuliwa.
Vision bisobanure ngo ubwenge,
Vision ambayo inamaanisha hekima.
ngo abasore tugomba gukoresha ubwenge.
Vijana lazima tutumie hekima.
Abasore tugomba kuba ku ngazi zo gukoresha ubwenge, apana gukorera hasi.
Vijana lazima tukue na hekima ili tuweze kutumia hekima zetu.
Amen.
Amen.
Abasore mwumve uko icyo tugomba gukora.
Vijana mtasikia kile ambacho kinawapasa kufanya.
Tureke kwirirwa twirukanka
Tusikimbie sana
muri za vision z'abandi.
katika vision za wengine.
Nimba uyu yaragiye muri ubu bucuruzi
Ikiwa mtu ameingia kwa biashara hii na wewe umeingia,
nawe wabwinjiyemo, ariko ntushugurikira vision yawe.
lakini wewe haushughulikii maono yako.
Hari umugabo wavuze
Kuna mtu amesema,
aravuga ngo nimba ufite vision,
akasema ukiwa na maono
ngo kandi akenshi vision ibikurenza ubushobozi,
na tena mara mingi inakuzidi uwezo.
ngo uzoze uyikoraho akantu kamwe buri munsi, buri munsi waremwe n'Imana.
Kila siku uko unafanya kitu kidogo.
Kuri vision yawe, icyerekezo ufite, icyo ugomba kuzakora cyagutse,
Yaani kile unalenga kufanya ambacho kimepanuka, ukuwe unafanya kidogo kidogo.
uzoze ugikoraho akantu,
Ukuwe unafanya kidogo.
nubwo koba ari gato.
Ingalau ni kidogo.
Amen.
Amen.
Nimba ufite kuzubaka amazu nk'ibihumbi bingahe hano ku isi,
Ikiwa unahitaji kujenga nyumba mingi hapa ulimwenguni,
byibuze buri munsi uzaza usevinga ifaranga ziciye umusumari umwe.
inakupasa kusevu pesa hata kama ikuwe ni ya msumari moja.
Amen.
Amen.
Ariko ukora ikintu kuri ya vision,
Lakini ufanye jambo fulani kwa ile vision.
cyangwa ubwire uwo ubwira ya vision yawe ayumve,
Ama ukuwe na mtu utamwambia ile vision yako.
cyangwa wicarane n'abantu runaka ubaganirize vision ufite.
Ama uketi uambie watu fulani vision yako.
Ariko ntibukire udakoze ikintu kuri vision yawe.
Lakini siku isiishe bila kufanya jambo fulani kwa maono yako.
Amen.
Amen.
Ko niko kwerekwa.
Hapo ndipo kutabiri ama kufunuliwa.
Uko niko kwerekwa.
Hiyo ndiyo maono.
Imana izi kwereka ikintu gikomeye kirambye.
Mungu anakuonyesha kitu ambacho kimeimarika.
Ibyo bintu turabifite, ariko natwe turi mu bunebwe.
Mambo hayo tunayo, lakini na sisi pia tuko katika udhaifu.
Impamvu bitaba akenshi ntitwakiriye n'uwo mwuka, kuko ibyo bintu bizaba ku bantu basutsweho uwo mwuka.
Ni kwa nini mambo hayo hayafiki kwetu? Ni kwa sababu sisi ni wadhaifu.
Ese uza wicara ukumva ufite vision?
Je, ukiketi unasikia una maono?
Ni ukuri, nimba ufite vision ufite n'uwo mwuka.
Ikiwa uko na maono bado uko na hiyo roho.
Abenshi kubera ubunebwe,
Wengi kwa sababu ya udhaifu,
aba bakobwa n'abahungu
wasichana na wavulana na hawa vijana,
n'aba basore duhuriye ku kintu kimwe cy'intege nkeya
tunapatania kwa neno moja, neno la udhaifu
cyo kurota.
ya kuota.
Umuntu akakubwira ngo yarose,
Mtu anakuambia ameota,
narose gutya na gutya na gutya, kandi icyo cyo buri gihe ngira ngo kiri mu kuba.
nimeota hivi na hivi, na tena mara mingi inafanyika.
Wabaye umusaza ryari? Ko umusaza ari uzurota,
Umekuwa mzee lini?
umukecuru akarota, kuko nta mbaraga gifite zo kuja muri vision.
Na mkongwe yeye hana nguvu za kuingia katika maono.
Aba yarakoze ibyiwe mu gihe cye bikarangira,
Yeye amefanya mambo yake kwa wakati wake.
agasigara nta mbaraga afite, ariko akavuga ngo nzoza ndota.
Yeye anasema ya kwamba atakuwa naota, lakini wengi
Ariko abenshi dusigaye duhurira mu nzozi,
tunapatana kwa ndoto.
ngo narose ngo runaka ngo mu nzozi.
Nimeota fulani kwa ndoto.
Yewe ni amatiku, si ukuri,
Hiyo si ukweli, hiyo ni uongo mtupu.
ni ikinyoma. Uri umusaza si uri umukecuru? Icyo nicyo cya mbere ugomba kumenya.
Wewe si mzee na wewe si mkongwe.
Uranga ukwiriye ijambo ry'Imana rirakwemerera kurota.
Neno la Mungu linakukubalia kuota.
Amen.
Amen.
Dukorere mu gihe cyacu.
Tumikie Mungu kwa wakati wetu.
Ibyo ngibyo tuvuze ni ijambo ry'Imana.
Mambo hayo tumesema ni neno la Mungu.
Ubu nyine dusigaye dukunda gukora ibintu twamenyereye,
Kwa leo tunataka kufanya mazoea,
tukanga gukora ibintu ijambo ry'Imana rivuga.
tunakataa kufanya neno la Mungu ama mapenzi ya Mungu.
Ubu nyine dusigaye dushaka gukora ibintu bituzungurutse,
Tunataka kufanya mambo ambayo yametuzingira,
ntidushake gukora iby'Imana ivuga.
hatufanyi yale Mungu anahitaji.
Amen.
Amen.
Bibiliya yavuze ngo twebwe tugire twerekwe,
Biblia imesema sisi
tugire inzozi zirambye,
tuwe na maono ama tuwe na hekima, tutumie hekima.
tugire ubwenge, dukoreshe ubwenge. Igihe ni icyacu, turacyafite imbaraga, dukoreshe ubwenge.
Wakati ni yetu, tuna nguvu bado, tutumie hekima.
Icyo ushoboye gikorana umwete, iyo niyo vision yawe.
Kile unaweza fanya kwa bidii, hiyo ndiyo vision yako.
Kandi nimba utararonka umwuka wera, ntibishoboka kuko wokora muri vision.
Ikiwa hujapata Roho Mtakatifu, haiwezekani kufanya kazi katika vision yako.
Kandi vision ni umwuka wera uradushoboza ku bintu byose.
Na tena maono ama vision ina
Umwuka wera uba mu buzima bwacu, mu mibiri yacu.
Roho Mtakatifu anaishi ndani mwetu.
Reka nkubwire ngo iyo umubiri wawe urwaye, habe n'umwuka wera ntubona imbaraga zo gukora,
Acha nikuambie, mwili wako ukiwa mgonjwa, hata Roho Mtakatifu haupati nguvu za kufanya,
kubera kuko umubiri wawe ni inzu y'umwuka wera.
kwa sababu mwili wako ni nyumba ya Roho Mtakatifu.
Abantu bose badafite umubiri nta mwuka wera bagira.
Watu wote ambao hawana mwili hawana Roho Mtakatifu.
Ni ukuvuga ngo umwuka wera utuzanira ubwenge
Ni kusema ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye unatuletea akili,
niwe udushoboza gukoresha n'uyu mubiri.
hiyo ndiyo inatuwezesha kutumia mwili.
Bibiliya izivuga ngo hari ibintu birindwi ngo cyangwa ngo bitandatu cyangwa birindwi ngo Imana yanga.
Biblia inasema kuna vitu 6 ama 7 Mungu ambaye anakataa.
Ikamitangirira ku maso yawe ngo amaso y'ubwibone.
Anaanzia kwa macho yako.
Aho ngaho si ku mwuka, ni mu mubiri.
Hapo ni kwa mwili.
Aho ni ku mubiri.
Hapo ni kwa mwili.
Ngo Imana yanga ururimi rubesha, ngo Imana yanga ngo amaso y'ubwibone, ngo Imana yanga amaboko akora ibibi,
Mungu anakataa ulimi wa uongo. Mungu anakataa macho ya kiburi.
Mungu anakataa mikono inatenda maovu.
Aho ni mu mwuka,
Hapo ni kwa roho, si hapo ni kwa mwili.
si ku mubiri. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bifatanye.
Ni kusema ni mambo ambayo yameshikana.
Umwuka uba mu mubiri, umwuka, umubiri ubitse umwuka uzuhinduka.
Mwili ambayo umekana Roho Mtakatifu unabadilika,
Uba warahaye Imana icumbi,
ambayo hapo umempea Mungu makao,
uba warabaye igitambo cyera gishimwa n'Imana,
umekuwa dhabihu takatifu
kubera kuko umubiri wawe ucumbikiye Imana.
kwa sababu mwili wako umempea Roho Mtakatifu makao.
Bene data, abantu bari mu guhaguruka no kwigisha,
Mandugu wapendwa, watu wanasimama hapa kuhubiri,
abantu bakumva ko hari amahirwe y'abigisha,
wanajihisi ya kwamba ni heri.
agatangira kuvuga ngo ese aravuga irihe,
Unaanza kusema nitaongea neno gani?
bagatangira gupima level z'abantu ngo ese ngo arabizi, ngo ibyo si byo by'ingenzi,
Wanaanza kupima level za watu.
ngo ese ngo kuriya ngo Patrick ngo na Musore ngo ninde ukwigisha neza, ngo ninde uza wigisha neza.
Watu wanasema ya kwamba je, Patrick na Musore ni nani anaweza kuhubiri vizuri?
Ibyo si byo bikenewe, ibyo ni bure, iyo ni bure.
Hiyo haihitajiki, ni bure, ni ubatili.
Igikenewe nuko mpagarara hano nkaguha service, nkakungura ubwenge,
Kile kinastahili ni mimi nisimame hapa nikusaidie kwa hekima.
nawe wicaye aho ngaho ukabwakira kandi ukabukoresha.
Na wewe ambaye umeketi hapo unapokea na unatumia.
Ejo nawe nuhagarara hano, singatekereze ngo agiye kuvuga irihe,
Na wewe kesho ukisimama hapa, nisifikirie ya kwamba taongea neno gani.
mbese ngwiwe ngo n'umwigisha wa mbere ngo wigishije mu gitondo ngo ni si ibyo,
Yaani useme ya kwamba mhubiri wa kwanza na wa pili ni nani amehubiri vizuri.
si ibyo ngibyo dukwiye kureba.
Si hivyo,
Dukwiriye kureba serivisi yatanzwe,
lazima tutazame service ambayo tumetoa.
dukwiriye kureba icyo wakiriye.
Ni lazima tutazame kile ambacho umepokea.
Si umugisha, si imbaraga, si agaciro kuba mpagaze hano wamara ugataha ntaco wumvise.
Si baraka na si dhamani kusimama hapa alafu narudi nyumbani bila kupokea jambo.
Si agaciro kuguhagarara imbere ugataha nta kintu wumvise.
Yaani si jambo la dhamani kusimama hapa mbele unarudi nyumbani bila kusikia.
Ntabwo ari byiza kuza hano nkavuga mukavuga ngo amaze gutera imbere, ngo azi kuvuga ijambo ry'Imana.
Si vizuri kusimama hapa wanasema ya kwamba umesonga mbele kwa kuhubiri neno la Mungu.
Ibyo ubwo rugero ruzamarira iki? Iyo levi imariye iki?
Hiyo level, hiyo ngazi itanifaidisha nini?
Imba nta kigukorera, ubwo rwego rumariye iki? Bwana asifiwe.
Haleluya.
Tugomba kurema umuntu umeze nk'uko ubushake bw'Imana bushaka.
Lazima tuumbe mtu ambayo atafanana kwa mapenzi ya Mungu.
Tugomba kuba abakristu bafite ishusho itandukanye n'iyo hambere.
Lazima tuwe Wakristo ambayo wako na sura tofauti na ya kale.
Tugomba kuba abakristo bakiriye Umwuka Wera, bayoborwa n'Umwuka Wera kandi buzura Umwuka Wera.
Tunafaa kuwa Wakristo ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu na tena wamejaa Roho Mtakatifu.
Umwuka Wera si uwo kuvuga ku ndimi gusa.
Roho Mtakatifu si wa kunena kwa ndimi tu.
Umwuka Wera ni uwo kuzana ubwenge mu buzima bw'umuntu.
Roho Mtakatifu ni wa kuleta hekima kwa maisha ya mtu.
Umwuka Wera ni uwo kuzana agaciro mu buzima bw'umuntu.
Roho Mtakatifu ni wa kuleta udhamani kwa maisha ya mtu.
Umwuka Wera ni uwo kuzana ubwenge bwo gukora. Apana kwicara gusa ngo nguriya ni umuntu ngo ni umunyabwenge, undi mukaza mumukoraho ni umunyabwenge. Niko abamariye mu muhana. Uriya muntu abamariye iki? Mu muryango abamariye iki?
Roho Mtakatifu ni kumsaidia mtu kufanya mambo mazuri.
Mu muryango abamariye iki? Mu itorero abamariye iki? Muri sosiyete hano hanze abamariye iki?
Yaani ana kazi gani kwa kanisa?
Azavuga igifaransa cyinshi.
Ana kazi gani kwa society?
Bazi kuvuga igifaransa. Yarize n'umulisansi.
Wanasema eti anajua kuongea French.
Ibyo ni ubusa.
Hiyo ni ubatili, ni bure.
Ibyo ni ubusa nshuti yanjye. Imana iravuga ngo mutegerereze hano, nzabaheza Umwuka Wera.
Mungu akasema muweze kungojea hapa, nitawapea Roho Mtakatifu.
Ntiyari inaniwe kuduha amafaranga.
Yani
Iba yaravuze ngo amafaranga niyo yobafasha.
hakukuwa anashindwa kuwapea pesa.
Mutegerereze hano buri wese muheze miliyari z'amadolari.
Yani muweze kumngojea hapa wape.
Muzamwibuka umunsi amafaranga yari akenewe, Imana ibwira Petero ngo genda wasamura urufi, ukuremo
Mnakumbuka
izikenewe,
wakati walifika,
uze utange umusoro hano.
wakati walikuwa wanataka kutoa ushuru, akamtuma Petro akaweza kutoa pesa katika tumbo la samaki.
Kandi ngo muri urwo rufi urakuramo izanje n'izawe.
Na utapata pesa ile yangu na yako.
Ariko Imana, Yesu aravuga ngo ikibafitiye umumaro ni Umwuka Wera,
Lakini Yesu akasema kile kinawafaa ni Roho Mtakatifu, si pesa, si heshima, si cheo,
si ifaranga, si icyubahiro, si titre, si ukuzamuka cyane muri teoloji, si ukugira amamodoka n'amazu, ni ukugira Umwuka Wera nicyo kidufitiye umumaro.
si kupanda sana kwa theology, si kukuwa na magari na nyumba, ni kukuwa na Roho Mtakatifu.
Umuntu ufite Umwuka Wera
Mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu Hawezi kubabaika, hawezi kuyumbayumba.
ntabwo azababayika, Ntabwo aza kubita hirya no hino. Umwuka Wera asamuyobora.
Roho Mtakatifu anamuongoza.
Nta munsi n'umwe uzuzura Umwuka Wera ngo bifate Umwuka Wera ataza kuyobora. Ikintu kibanza ni uko uyoborwa n'Umwuka Wera. Umwuka Wera akakuzura, akavuga ngo uyu nguyu amaze gufata imisingi y'inzira zanje.
Roho Mtakatifu, wewe ukijaa Roho Mtakatifu utatangulia na kuongozwa, na inadhihirisha ya kwamba umesimama imara katika wokovu.
Yesu aravuga ngo icyiza ni uko ngenda,
Yesu akasema, chema ni ili mimi niende, ili niwatumie msaidizi.
ngo nkabaha umufasha, Ubu nyine abantu benshi bamubwira ngo umuheze umufasha, yakira Umwuka Wera cyangwa yakira amafaranga, abenshi bahitamo amafaranga,
Watu wengi wakiwaambia wachukue Roho Mtakatifu na pesa,
kuko ntibazi umumaro w'Umwuka Wera mu buzima bwabo.
kwa sababu hawajui maana ama faida ya Roho Mtakatifu maishani mwao.
Jewe nza mbabwira rimwe na rimwe iyo Imana ifashije kubivuga,
Mimi huwa nawaambia,
nza mvuga ngo ibihe bikomeye nabayemo,
yani nyakati ngumu ambazo nimeziishi,
navuye iriya mu babyeyi kera cyane mbere,
nimetoka huko kwa wazazi zamani,
nabaye ahantu mu giti imibu irandya cyane
nimeishi chini ya mti na nikaumwa na umbu sana.
hariya i Burundi, kanje nkaba munsi y'igiti, mfite ababyeyi, mfite abavandimwe, ntayimfuza, nkaba munsi y'igiti.
Mimi naishi chini ya mti nikiwa na wazazi, nikiwa na mandugu.
Ibyo bihe ntibyangoye,
Wakati huo haukunilemea.
ni ukuri ntibyangoye.
Haukunilemea.
Bwarakeye tuja mu mazu y'abantu turacumbika, tuba abapangayi,
Ilifika siku ingine tukaingia kwa manyumba zingine,
turatura imyaka n'imyaka.
tukaishi miaka na miaka.
Umunsi umwe najanye amajerekani abiri kuvoma.
Siku moja nilienda na mitungi mbili kuchota maji.
Nza nibuka nari ndi mu wa gatandatu wa primaire,
Nilikuwa darasa la 6 la primary,
kubera kuko nari mfite kuja kuri repetition,
kwa sababu nilikuwa na programu ya kwenda practice.
ndavuga ngo ninjana ijerekani rimwe kuvuga ngo ngende ntonda aho ngaho twageze tuvoma ndatinda.
Nikasema nikienda na mtungi mmoja nitakaa.
Njana amajerekani abiri ariko ntayashoboye, ndavuga ngo ngiye kuyajana nishika ntonde nyavome nsiga amazi aho nirukankane rimwe ningaruka twaririndi.
Yani nikaenda na mtungi mbili nikachota maji, nikapata kuna line.
Sanga hari umurongo munini, ngo ngegweho ngo mvome,
Waliponifikia nilipochota,
nigira inama yo kuyaterura yombi.
nikajishauri kubeba mitungi ile mbili.
Ngo nshike mu rugo barambwira ngo kuva none
Nilipofika nyumbani wakaniambia tangu siku ya leo,
ubundi aho wageze wigira gute, uzoza uyatwara yombi buri munsi.
wakaniambia utakuwa unabeba mitungi mbili kila siku.
Natangiye kuvomesha amajerekani abiri ndi mu wa gatandatu.
Nilianza kubeba mitungi mbili nikiwa darasa la 6.
Icyo gihe ntacyo cyantwaye.
Wakati yule haukunifanya kitu.
Ngo ngere hano Nairobi ntangira gukora.
Nilipofika hapa Nairobi nikaanza kufanya kazi.
Nageze hariya mu mujyi saa 8 z'ijoro ndaharara.
Nilifika pale town saa 8 za usiku, nikalala hapo.
Ngo mare kuharara, navuye iyo ngiyo nabonye akazi hano k'izamu.
Nilipolala hapo, nilitoka hapo nikiwa nimepata kazi hapa.
Kora imyaka 3 ntararara mu nzu yo muri Kenya, hano nabaga hanze imyaka 3. Kuva uwo munsi imyaka 3 irashira.
Nikafanya miaka 3 nikifanya kazi bila kulala kwa nyumba.
Ndetse iyo myaka 3 harengaho n'indi nari narabonye akazi mu iduka, kaza ndara ku izamu nkirirwa mu iduka.
Nikapata kazi ingine kwa duka, nilikuwa nalala usiku kwa kazi, nashinda kwa kazi ingine.
Ibyo bihe ntibyandemerereye, ni ukuri ndi imbere y'Imana.
Hiyo wakati haikunilemea kwa ukweli.
Haza kuza ibihe zo gupotoka, zo kuva mu bya Yesu.
Kukakuja nyakati za kuondoka.
Kandi nari ntangiye kugira ifaranga. Icyo gihe umuntu wari ufite nk'ibihumbi 100 za hano yeme ntibyari byinshi.
Nilikuwa nimeanza kuwa na pesa.
Tangira gukora imirimo mibi.
Nikaanza kufanya mambo mabaya.
Icyo gihe ni bwo buhamya bwanje bumba ku mutima, ni ho Imana yankuye hakomeye.
Wakati yule, hiyo ndiyo ushuhuda ambayo natoa.
Aho ni ho Imana yankuye hakomeye.
Hapo ndipo Mungu amenitoa mahali pagumu.
Timwumva ko nagize igihe ntagira n'iyomba. Icyo gihe nari mfite opportunity yo kubona mayibobo.
Mimi nilikuwa hata nilikuwa na wakati wa kuwa chokora, lakini wakati yule haukunifanya kitu.
Ariko ibyo bihe ntacyo byantwaye. Ibyo bihe ntacyo byantwaye. Ibihe byankomereye ni ibihe byaha hano Kayole
Nyakati ambazo zimenilemea ni hapa,
mu byaha.
ni mahali pa dhambi.
Icyo gihe cyangoye.
Hiyo ndiyo imenilemea.
Ngo nduwe ndavuga ngo ese bizogenda nzimuke mve muri iki gihugu
Nikasema, je, niondoke katika nchi hii?
ngende, iki gihugu kirananiye.
Nchi hii imenilemea.
Icyo ni cyo gihe cyangoye mu buzima bwanje,
Hiyo ndiyo wakati imenilemea kwa maisha yangu, si wakati ya umaskini.
si igihe cy'ubukene. Hari n'igihe bigeze kuntuma miti gutya, nza mbibwira madamu,
Kuna wakati wamenituma credit.
Maze kwarika ari nje wogeje isafuriya, maze kwarika inkono yayija nko gusha.
Ni mimi nilikuwa nataka kupika ugali.
Bantuma amayinite, icyo gihe yari miti wageze ujana nimero ngo ni mumpe.
Wakanituma credit.
Ngo nshike gutya.
Nilipofika hapo
Sanga birarangiye ibiryo.
nikapata chakula imeisha.
Kandi hari nko mu masaa 10 gutya, saa 11 tuye tuva ku mashuri.
Ilikuwa kama saa 11 tukitoka shule.
Gusubira kurya
Nilipokula mara tena,
n'ejo bundi nza nzibuka nkamubwira ati ye ngize nongerewe apeti.
nikikumbuka hapo naongezewa appetite.
Nza nama nongererwa apeti. Ubu nyine nza niyongera apeti iyo mbyibutse.
Mimi nikikumbuka naongezewa appetite.
Uwo munsi nawo nsanga birashize.
Na siku ile nikapata chakula imeisha.
Turaryama.
Tukalala.
Tubyuka tuja ku ishuri.
Tukaamka tukaenda shule.
Tuva ku ishuri saa 10.
Tukatoka shule saa 10.
Tubona kurya.
Tukakula.
Twabaye batwigwaneho kera.
Sisi tumekuwa watu wa kujipigania tangu zamani.
Amen.
Amen.
Ariko ico gihe ntabwo kiza gipika mu mutima wanje ngo numve kiranyeganyeje.
lakini Wakati huyo hauwezi kunitisha moyoni ili nisikie nimetingika.
Igihe cyangoye bene data, igihe cyanyicariye, igihe cyansikamiye,
Wakati ambayo umenilemea
ni igihe cy'icyaha, kandi nari mfite ifaranga.
Ni wakati wa dhambi na nilikuwa na pesa.
Nari mfite amafaranga aruta y'abandi bahungu hano.
Nilikuwa na pesa kuzidi vijana wengine hapa.
Hari umugabo waje kunsaba ifaranga agiye hanze.
Kuna mtu alikuja kuniomba pesa.
Aravuga ngo, ni wewe Munyamahoro bazabavuga.
Akasema wewe ndiye Munyamahoro wanasema.
Munyamahoro bazavuga ni wewe.
Munyamahoro ni wewe wanasema.
Wewe wa mwana we wabona ifaranga umpa.
Wewe mtoto unaweza kupata pesa utanipea.
Agenda atazitwaye, twari twahuriye muri Nakumatt.
Tumepatana hapo Nakumatt.
Ashika arazishaka ahandi arazibura.
Akatafuta mahali pengine akakosa.
Atuma umugore wiwe.
Akamtuma mke wake.
Umugore baza kuzifata.
Mke wake akakuja kuzichukua.
Yazibuze ahandi.
Alikuwa amekosa mahali pengine.
Baja muri Amerika.
Wakaenda Marekani.
Icyo gihe nari nzifite ariko ninjira mu kibazo.
Nilikuwa na pesa lakini nikaingia kwa shida.
Icyo kibazo kirandemerera.
Hiyo shida ikanilemea.
Nico na n'ubu nza nibuka ko hari igihe Imana yankuyeho.
Hiyo ndiyo nakumbuka nyakati ngumu ambazo Mungu ameniondoa.
Imana yankuyeho ikintu cyari kigoye.
Mungu ameniondolea kitu kigumu.
Mureke mbabwire.
Acheni niwaambie.
Icyo tubura si ifaranga.
Kile tunahitaji si pesa.
Kandi nazo ntituzifite.
Na tena hatuna.
Ariko icyo tubura ni Umwuka Wera.
lakini kile tunahitaji ni Roho Mtakatifu.
Yesu ntiyigeze avuga ngo nza ubufasha bwanyu buzova mu bushobozi bw'ifaranga.
Yesu hajasema ya kwamba usaidizi wenu utatoka kwa pesa ama itatoka kwa utajiri.
Cyangwa ngo buzava mu butunzi.
La.
Yaravuze ngo nuko twakira Umwuka Wera.
Alisema ni ili tuweze kupokea Roho Mtakatifu.
Igihe ni iki?
Wakati ni huyu.
Igihe ni iki?
Wakati ni huyu.
Twinjizwe mu nshingano n'Umwuka Wera.
Tuingizwe kwa jukumu na Roho Mtakatifu.
Tureke kuza tubushanya.
Tusiweze kwenda kinyume.
Umuntu ari mu kugira ngo akore iki agakora kino.
Mtu anataka kufanya hiki anafanya hiki.
Umuntu yagira ngo akore iki kimukwiriye agakora icyo abandi.
Mtu akitaka kufanya kinachomfaa anafanya jambo lingine.
Twese turi mu kwicara ngo umuntu wese asigaye arota kandi akabyita ubuhanuzi.
Si watu wanasema kila mtu anaota na anafanya ndoto zile zikuwe unabii.
Ariko siko.
Lakini si hivyo.
Wewe ikigukwiriye si ukurota, ikigukwiriye ni ukugira vision.
Kinachokupasa si kuota bali ni kuwa na maono.
Bene data, tuve mu gakiza gasa n'akarimo n'umwijima.
Mandugu wapendwa,
Tureke kuvanga.
tuondoke kwa wokovu wa giza.
Dukizwe dukijijwe.
Tuokoke kabisa.
Niwe mugisha.
Hiyo ndiyo baraka.
Nibwo bwiza.
Hiyo ndiyo uzuri.
Nta kintu kizakunanira cya kindi wananiwe kureka.
Kile umeshindwa kuacha, kuja kwa Yesu.
Ngwino kwa Yesu. Kizanira Imana uyibwire ngo Mana je uranzi.
Kuja kwa Yesu useme, Mungu unanijua.
Je uranzi, ndaje imbere yawe mfite iki n'iki n'iki cyane.
Mimi unanijua, nimekuja mbele zako, kuna jambo hili na hili ambalo limenishinda.
Uzocanga urunuka.
Utakataa jambo hilo kabisa.
Mureke mbabwire.
Acheni niwaambie.
Habe nubwo nosoma muri Bibiliya.
Hata nisome kwa Biblia.
Nkarisoma muri Bibiliya.
Hata nisome kwa Biblia.
Bakavuga ngo gusambana ngo si icyaha, ngo noneho zaremewe.
Waseme ya kwamba kufanya usharati si dhambi imekubaliwa.
Sinzi ko byokunda.
Sijui kama inaweza wezekana.
Nubwo byoba biri muri Bibiliya.
Hata kama waiandike kwa Biblia.
Sinzi ko umutima wanje ukuntu wabizinutswe, sinzi ko nobitora.
Sijui vile moyo wangu umekataa jambo hilo.
Sinzi ko nobishobora.
Sijui kama naweza weza tena.
Sinzi ko byoza.
Sijui kama inaweza kuja.
Icyo cyakunaniye kizakuja kure rwose.
Hicho kimekulemea Itaenda mbali sana.
Ngwino ukuri, ngwino ku Mana ukuri.
Kuja vile ulivyo mbele za Mungu.
Ngwino ukuri, bwira Imana ukuri. Imana izi umutima yawe.
Kuja mbele za Mungu vile ulivyo.
Imana izi umutima wawe.
Mungu anajua moyo wako.
Imana izi ibyakunaniye.
Mungu anajua yale yamekushinda.
Hari abantu hano nzi ubuhamya bwabo baza bahagarara hano bakavuga ubuhamya, abo ndabemera nk'abakristo.
Kuna watu ambao nawajua wanasimama hapa wanasema ushuhuda.
Pasiteri azatubwira ati jewe nari umusinzi.
Pastor anatuambia kwamba mimi nilikuwa mlevi.
Umuntu wese watanze ubuhamya bw'ubuzima bwe,
Mtu yoyote ambaye ametoa ushuhuda wa maisha yake,
urya muntu jewe nzi ko yakijijwe.
mtu yule najua ya kwamba ameokoka.
Yemwe tuba twanga kuvuga kuko ba madame hariya ntibaza bakunda kuvuga ngo wenda tukomeze tuvuge ibyo bintu, kibazo yabanyura.
Mambo hayo hawapendezwi.
Ariko nza numva notanga ubuhamya kandi nkaza bageze bakora kuri ico kintu hano,
Walikuwa wanagusia jambo hilo,
swate mpaye nsobanura,
labda nikitafsiri, na tena Reverend Eric alikuwa anagusia kupeana mifano.
kandi Revera Eric yarabikundaga gutanga ingero mwene izo. Uko nkama mvuga ngo wenda nije yagambiriye kubwira nabi,
Mimi nafikiri ni mimi amepanga kuambia vibaya.
ndabizi kuko iyo bageze ku cuza ukora
Najua wakifika kwa kile unafanya
uzumera nka kujya ku muntu bakojejeho urushinge,
ni kama yule wamedunga shindano, ni kama kudungwa shindano, kile unafanya, lakini ni ukweli.
ni nko kugutera isindano icuza ukora, ariko ni ukuri. Kizana imbere y'Imana, kizana imbere y'Imana.
Leta mbele za Mungu, leta mbele za Mungu.
Uku tuba tubivuga ntidukeneye kwiyambika ibyo ngibyo, ntidukeneye, natwe dukeneye icyubahiro, ariko kubivuga nuko umutima wabihararutse, twumva twobiruka, twumva
Yaani kutamka mambo hayo ni kwa sababu tumekuwa huru.
Gukizwa
Kuokoka si kubatizwa.
si ukubatizwa, gukizwa si ukuba revera, gukizwa si ukuba umudiyakoni, gukizwa si ukumva mbaganiriza ijambo gukizwa si ukwiga teoloji, gukizwa si ukwambara imyenda nk'imwe navugaga myiza igeze ku birenge,
Kuokoka si kuwa reverend. Kuokoka si kuwa deacon. Kuokoka si hivi naongea neno la Mungu. Kuokoka si kuiga theology. Kuokoka si kuvaa mavazi marefu.
gukizwa si ukuba mu ikanisa no kuba mu mahombi,
Kuokoka si kuishi kanisani.
gukizwa si ukubyina igisirimba,
Kuokoka si kucheza kisirimba.
gukizwa nguko
Kuokoka ni hivi,
ni ukureka kiriya,
ni kuachana na jambo hili.
gukizwa ni ukureka kiriya, coba gitoya, coba kiri mu byaha bikomeye,
Kuokoka ni kuachana na jambo, ikuwe jambo ndogo ama jambo kubwa,
coba ko bari akantu gato,
ikuwe ni kitu kidogo.
nguko gukizwa. Kandi iyo umaze gukizwa
Tazama, ni hivyo kuokoka. Na baada ya kuokoka
hari ibintu bibiri bitobura kuba mu buzima bwawe.
kuna mambo ambayo haiwezi kosekana kufanyika maishani mwako.
Uzubona ifoto yo hambere yawe,
Unatazama picha yako ya kale
uzubona ifoto yawe ya kabiri wakijijwe.
na unapata picha yako ya pili wakati umeokoka.
Kandi nubwo abantu bose batokwemera, ariko n'abantu baza bagutangira ubuhamya, apana wewe.
Hata kama watu wasikubali, lakini watu wanatoa ushuhuda wako, sio wewe.
Abantu bakavuga ngo mu by'ukuri
Watu wanasema kwa ukweli, fulani fulani anaweza kuwa ameokoka.
runaka runaka yoba yarakijijwe. Amen.
Amen.
Ariko uzi kugendana urupfu mu buzima bwawe, ukarutwikira, ukarugumana, ukarubembereza, ukarurera nka kujya kwa urera umwana, ukarugaburira rukakubamo.
Lakini unajua kutembea na kifo, yani unatembea na kifo kila siku, inakuwa ndani mwako.
Icyaha ni urupfu.
Dhambi ni mauti.
Icyaha ni urupfu.
Dhambi ni mauti.
Tiwobohoka ufite icyaha mu buzima.
Huwezi kuwa huru ukiwa na dhambi.
Kandi dutera intambwe umunsi ku munsi.
Na tena tunapiga hatua kila siku.
Ubu nyine si ukuvuga ngo ntitwokose,
Kwa leo si kusema ya kwamba tuwezi fanya makosa, lakini hatuwezi fanya dhambi.
ariko ntitwokora ibyaha. Ibyaha byiki?
Dhambi za nini?
Ibyaha byiki?
Dhambi za nini?
Nimba ukigambirira ugambirira gusambana,
Ikiwa unapanga kufanya usharati,
nimba ukigambirira kuja mu burozi, nimba ukigambirira kuja mu kwiba, nimba ukigambirira bibi kuri mwene so,
ikiwa unapanga kwenda kwa uchawi, ikiwa unapanga kuiba, ikiwa unapanga mabaya kwa ndugu yako, ikiwa una wivu maishani mwako,
nimba ukigira ishari mu buzima bwawe, nimba uzubona mwene so yateye imbere ukagira ishari,
ikiwa unaona ndugu yako amesonga mbele unakuwa na wivu, kuja kwa Yesu, mwambie Yesu, moyo huyu ni moyo gani?
ngwino kuri Yesu umubwire ngo ese Yesu we, uyu mutima wambaye ni umunyabake, wampinduriye ukankorera swap, Ukampeza umutima muzima.
Sunibadilishie ufanye replacement. Unipee moyo safi.
Ukampeza umutima umeze nk'uko ushaka.
Unipee moyo ambayo unakufaa.
Iryo isengesho ritazaritwara igihe kumvikana.
Hiyo ni ombi ambalo halichukui muda.
Iryo ni isengesho utazutegereza.
Ni ombi ambalo
Abazi gusenga bazavuga ngo habamo ibisubizo ngo nka bitatu.
wale wanajua kuomba kuna majibu matatu.
Ngo baza bavuga ngo haba igisubizo cyitwa ngo icyo ngicyo wasengeye ngo ntikizaba,
Kuna jibu la kwanza linasema kile umeombea hakitafanyika, ama kimefanyika, ama ngojea.
ngo cyangwa kirabaye, ngo cyangwa ngo tegereza. Ariko mu kwihana
Lakini kwa kutubu,
ni action sur place.
hiyo ni kitendo ambacho kinafanyika hapo.
Cyo si igifaransa wa? Docteur, si igifaransa? Ni ikintu kiza kiba
Ni kitu ambacho kinafanyika hapo hapo.
uwo mwanya. Gusaba imbabazi ku Mana, kubwira Imana umutima wawe ihaye ubona.
Kuomba msamaha, kumwambia Mungu moyo wako unaficha.
Urahishe. Abantu bamwe barabizi,
Watu wamoja wanajua,
abandi baracecetse ariko nabo barabizi.
wengine wamenyamaza nao wanajua.
Imana ikuzi wese.
Mungu anakujua wewe.
Imana nta kantu kaza gatembera mu mubiri wawe itazi.
Hakuna jambo fulani ambaye inatembea mwilini wako ambaye Mungu hajui.
Ariko mwene data, ngwino ubwire Imana uko umeze.
Lakini ndugu, mwambie Mungu vile ulivyo.
Nikodemu yari mukuru ahitamo kuyisanga nijoro, nawe ijoro rirahari. Ijoro se ryarashize.
Nikodemo alimwendea Mungu ama Yesu ikiwa usiku.
Iherere mu wawe, iherere mu nzu mu wawe, abantu badahari.
Yani
Umugabo yagiye ku kazi, umugore yasohotse yagiye guhaha.
muite Mungu ukiwa mahali peke yako.
Kubita amagoti mu cyumba cyawe,
Piga magoti kwa chumba chako umuite Mungu.
ubwire Imana ngo Mana bino bintu urabizi, uzibibona ko nza mbikora, none sinkibishaka.
Mwambie Mungu mambo haya unayojua. Unaona mimi nafanya. Mimi sihitaji. Niondolee.
Kuriraho bino.
Niondolee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuriraho bino.
Niondolee.
Bwana asifiwe. Bwira Imana ukuri kwawe, bwira Imana ibiri mu mutima wawe. Imana irabizi, itegereje gusa ngo usabe. Imana irabizi byose.
Mwambie Mungu yaliyo moyoni mwako.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ahasigaye nutera iyo ntambwe,
Basi ukipiga hatua hiyo,
hari ibintu nka bitatu bizaba mu buzima bwawe.
kuna mambo kama matatu yatafanyika.
Uzagira inkomezi, Umwuka Wera azagusanga gukomeze,
Roho Mtakatifu atakuimarisha,
azoza yamakwereka aho ukandagira n'aho udakandagira.
akuonyeshe mahali utakanyaga na mahali ambapo.
Numara kubwira Imana intege nke zawe, Imana izazikorera izishireho.
Baada ya kumwambia Mungu udhaifu wako, Mungu atajiwekelea ile udhaifu wako.
Imana izazishiraho, yamikuremamo imbaraga.
Mungu atajiwekea udhaifu na tena akupee nguvu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Hanyuma uzagira ubwenge, uzakira ubwenge, uzakira mwarimu ariwe Mwuka Wera,
Alafu utakuwa na hekima. Utapokea hekima. Utapokea mwalimu, na hiyo ndiyo Roho Mtakatifu.
azakwigisha urute umulisansiye muri teoloji.
Atakufunza ukuwe mkuu, uzidi mtu wa degree ambaye amemaliza masomo.
Umwuka Wera azakwigisha.
Roho Mtakatifu atakufunza.
Urugero dufite rwiza ni Umusamariyakazi wahuye n'Imana na Yesu.
Mfano mzuri ni Msamaria ambaye amepatana na Yesu.
Yahuye na Yesu uwo mwanya yamaje kubwiriza.
Amepatana na Yesu hapo, alafu akaenda kuhubiri.
Umwuka Wera waramwakiriye uramwigisha.
Roho Mtakatifu amempokea akamfunza.
Abantu mwe munyumva, abantu bicaye muri iki cyumba,
Watu ambao mnanisikia, watu ambao wameketi katika chumba hiki, ikiwa uko hivyo, mimi nakukumbusha kuja kwa Yesu, mwambie vile ulivyo.
nimba umeze gutyo, mbaye nkwibukije, ngwino kwa Yesu mubwire uko umeze. Ntibikeneye ngo uje kwa revera no kwa pasiteri, nimba bikugoye ntukajeyo.
Hakuhitajiki kwenda kwa reverend ama pastor.
Sanga Imana.
Muendee Mungu.
Nimba bikugoye kujayo,
Ikiwa imekulemea kuenda huko,
kandi nimba hari ikintu kigoye revera,
ikiwa ni jambo ngumu, ni kutubu.
ni ukwihana. Kubwira undi muntu intege nke zawe, uko abaza babivuga
Kuambia mtu mwingine udhaifu wako. Watu ambao wanasema hivyo, kuna ngazi wamefika.
hari urwego bagezeho, kandi abaza babiseka nabo,
Na tena wale wanacheka,
yewe bazabiseka ariko ntacyo biba bimbwiye pe.
wanacheka lakini mimi hainifanyi kitu.
Ese igihe mwari mubirimo
Je, wakati mlikuwa mnafanya yale, mbona walikuwa wanajua lakini mnaendelea?
ko bari babizi ariko mugakomeza? Aravuga ngo ijambo ry'Imana risoza rivuga
Biblia inasema tukikamatisha,
ngo abagaragu b'Imana,
watumishi wa Mungu,
abakozi b'Imana, ngo nabo
watumishi wa Mungu nao pia
ngo bazahanura,
watatabiri,
ngo abasaza
wazee
Ngo bazagira inzozi. Mureke tuzirekere abasaza.
Watakuwa na ndoto.
Mureke inzozi tuzirekere abasaza.
Acheni ndoto zikuwe za wazee.
Mureke inzozi tuzirekere abantu bakuru. Ariko twebwe muhaguruke dukore.
Acheni ndoto zikuwe za watu wakuu. Lakini sisi tusimame tufanye kazi.
Tureke kuba abanebwe.
Tusikuwe na udhaifu.
Hanyuma uwo mwuka wo guhanura
Alafu hiyo roho ya kutabiri,
harimo ibintu bitatu.
kuna mambo matatu.
Mu bashumba harimo kwigisha ijambo ry'Imana.
Kwa wachungaji
Icyo gihe izo mpano zizoba zikora,
kuna kufunza neno la Mungu. Wakati yule karama hizo zikifanya kazi,
hazakenewe kuko abantu bamenya ijambo ry'Imana cyane.
hiyo inafanya watu wasikie neno la Mungu sana.
Hazoba harimo kwigisha,
Kutakuwa kufunza,
hazoba harimo guhana, hazoba harimo gucaha, hazoba harimo gutesha.
kutakuwa kuadhibu, kutakuwa kukemea, kutakuwa kukemea.
Ico gihe rero abashumba, abagaragu b'Imana bazoba bafite ako kazi.
Watumishi wa Mungu ama wachungaji watakuwa na kazi hiyo.
Uku twokwinjira muri izo nshingano reve,
Tukiingia kwa hizo jukumu,
akazi nawe ko kwiyongera.
na wewe kazi inaweza kuongezeka.
Ntugire ngo botangira uwo munsi bagatangira kubikora neza, biragusaba kubigisha,
Inafaa kuanza kuwafunza, kuwakemea,
kubacaha, kubashira ku murongo.
kuwaweka kwa mpango mzuri.
Ariko ubu nyine wenda nico gihe kari kenshi.
Lakini wakati huu ni kama imekuwa mingi.
Ni ukuvuga ngo bene data, mu by'ukuri igihe cyo kwirukanka mu bitaramo cyarashize,
Ni kusema, mandugu wapendwa, kwa ukweli wakati ya kukimbia kwa kesha imeisha.
igihe cyo kwirukanka mu materaniro cyarashize.
Wakati ya kukimbilia ibada imeisha.
Ubu nyine hagezweho igihe cyo kwihana.
Hii ni wakati ya kutubu.
Iki ni igihe cyo kwihana.
Hii ni wakati ya toba.
Iki ni igihe cyo kwiherera wewe ukamenya intege nke zawe.
Hii ni wakati ya kuweza kufahamu udhaifu wako.
Iki si igihe cyo kukureba jewe ngo nkurebe.
Si wakati wa kusema mimi ni kuangalie.
Igihe ni igihe cyo kwireba njewe.
Ni wakati wa kujiangalia.
Si igihe cyo kureba intege nke zawe.
Si wakati ya kuangalia udhaifu wako.
Ni igihe cyo kureba izanje.
Ni wakati ya kuangalia wewe mwenyewe.
Iki ni igihe cyo guhagarara ku izamu ryawe. Ureke abandi uhagarare ku izamu ryawe.
Uachane na watu wengine, usimame kwa mlango wako.
Hagarara ku izamu ryawe.
Usimame kwa mlango wako.
Reka kureba ibyaha by'abandi.
Usiangalie dhambi za wengine.
Banza wirebe. Niko n'ijambo ry'Imana rivuga.
Jitazame kwanza. Ni hivyo neno la Mungu linasema.
Wese ni gute ubasha kureba umugogo uri hano? Agatotsi kari hano ngo utabanje kureba umugogo ugaramye aho ngaho mu mutima wawe.
Ni kwa nini unaangalia katu kadogo katika jicho langu, lakini unakosa kujiangalia hiyo kubwa iko kwa jicho lako?
Amen. Niko abanebwe n'abanyentege nke bameze.
Ni hivyo wadhaifu wanaishi.
Umuntu arimo kwama areba, akareba intege nke z'undi,
Anaangalia udhaifu wa mtu mwingine.
akavuga ngo kuriya
Unasema ya kwamba
ngo karigisha ngo ariko ngo bimeze gutya.
anafunza lakini mambo iko hivi.
Ese wewe bimeze bite?
Je, wewe iko vipi?
Banza ureke kumvuga, banza wivuge, banza witunganye, utungane numara ubone gutunganya abandi.
Usiniongelelee wewe, jitakase alafu ndipo uweze.
Iki ni igihe cyo guhagarara ku mwanya wawe ukireba.
Hii ni wakati ya kujitazama wewe mwenyewe.
Iki ni igihe cyo kwemera ukamurikirwa ukabona agatashe kakuriho.
Hii ni wakati ya kukubali, unaangaziwa, unatambua mabaya ambayo yako ndani mwako.
Ariko umuntu ukora ibyo
Lakini mtu ambaye anafanya hayo
ni umuntu wakiriye Umwuka Wera,
ni mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu.
kuko Umwuka Wera ni umwarimu.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu ni mwalimu,
Ni wewe uwo Mwuka Wera areba.
ni wewe Roho Mtakatifu anatazama.
Ntabwo uwo Mwuka Wera aguheza ubushobozi bwo kureba mwene so, ahubwo uguheza kwireba.
Roho Mtakatifu hakupei uwezo wa kuangalia mandugu wengine, bali unakupea kujitazama mwenyewe.
Muri izi nshingano zitatu mwabonye z'aba bantu, ibi bikundi bitatu, hari aho mwabonye kureba undi? Ni wewe gusa, ni ukwiyitaho.
Kwa jukumu tatu ambazo wamesema hakuna mahali pa kuangalia mwingine.
Amen.
Amen.
Bene data, tureke kwirukanka mu byo twokwita urusaku,
Mandugu wapendwa, tusikimbie kwa makelele,
turebe ikintu cy'ingenzi.
tutazame kile cha muhimu.
Mureke twite ku kintu cy'ingenzi.
Acheni tujali kitu cha muhimu.
Umuntu azashugurikira byinshi, ariko icyo tugomba gushugurikira ni ikintu cy'ingenzi umutima wawe.
Mtu anashughulikia vitu mingi, lakini kile kinafaa kujali sana ni kitu chako.
Numara kuwushugurikira, Umwuka Wera azakuzaho,
Baada ya kushughulikia, Roho Mtakatifu atakuja kwako, atakupea jukumu.
azaguha inshingano. Tuzongera kuvuga ngo uri umuvugabutumwa utari we,
Hautasema ya kwamba wewe ni evangelist na wewe si evangelist.
tuzosubira kuvuga ngo uri umudiyakoni utari we,
Hautasema ya kwamba mimi ni deacon na wewe si deacon.
tuzovuga ngo urasengerwa ku bupasiteri ngo kandi nibatagusengera ngo urasohoka.
Hautasema ya kwamba wataniombea Kuwa mchungaji na wasiponiombea nitatoka.
Tuzosubira kugereranya ngo ese ngo ni ikihe giti gifite ishema cyangwa se gifite agaciro hano mu ikanisa nokora.
Hautasema ya kwamba ni ngazi gani ambayo inaheshimika.
Agaciro ni ukwakira Umwuka Wera.
Jambo la dhamani ni kupokea Roho Mtakatifu.
Inshingano ikomeye, izina rikomeye mu ikanisa ni ukuba umukristo.
Jina kubwa sana kanisani ni kuwa Mkristo.
Izina rifite agaciro kenshi ni ukuba umukristo.
Jina la dhamani ni kuwa Mkristo.
Si ukuba kina mama, si ukuba umuvugabutumwa, si ukuba umudiyakoni, si ukumenywa n'abashumba, si ugutanga amaturo menshi, si ugutanga ibyawe byose, si ukuba mu ikanisa buri gihe ugaterana buri gihe buri gihe uko bateranye.
Si kuwa kina mama, si kuwa mwinjilisti, si kuwa deacon, si kujulikana kwa wachungaji, si kutoa sadaka mingi, si kutoa mambo yako yote, si kukuwa katika ibada kila siku, bali ni kutubu, ni kuwa Mkristo,
Ni ukwihana, ni ukuba umukristo, ni ukuba uriho uri shuwa neza kuzaja mu ijuru.
ni kukua kujihakikisha ya kwamba utaenda mbinguni.
Ubu nyine hari abantu bari mu kuvuga ngo napfa ngo ese ngo yavuze iki?
Kuna watu wanasema mtu akiaga, wengine wanaulizana, je, ameongea nini?
Yari umupagani kuriya.
Hapo alikuwa mpagani.
Iyo ni desturi y'abapagani, baza bashaka ngo nibaja gupfa babanze bitunganye kuko bari banduye.
Hiyo ni desturi ya wapagani.
Ariko abakristu tuza tugenda turi mu ijuru.
Lakini Wakristo tunatembea tukiwa mbinguni.
Niko Bibiliya ivuga.
Ni hivyo Biblia inasema.
Bibiliya iravuga ngo abantu bafite ubwo bugingo bari mu ijuru.
Biblia inasema watu ambao wako na uhai yule wako mbinguni.
Umuntu utabarizwa mu ijuru ntazorijamo kubera ko yihanye.
Mtu ambaye hahesabiwi mbinguni hata urithi ufalme.
Tuzajayo.
Hautaenda.
Hariho gukizwa bikaguhesha kwihana.
Kuna kuokoka inakupea kutubu.
Hariho kuba umwana bikaguhesha kugira so.
Kuna kuwa mwana inakupea kuwa na baba, na yule mzazi,
Uwo mubyeyi niwe uza usaba umurage ukamubwira ngo ko ndi umwana wawe mpeza dore ibi ngibi nibyo ufite mpezamo bimwe nanje ndi umwana wawe.
yani huyo mzazi ndiyo unaomba urithi, unamwambia nipe sehemu moja.
Tuzaka imigabane mu ngo z'abandi.
Je, tutaomba urithi kwa familia zingine mahali hatukukuwa watoto?
Ahantu tutabaye abana, ahantu tutabaye abana. Umuntu wese utegereje ngo azihana umunsi wo gupfa,
Mtu yeyote ambayo ana,
habe nubwo uzabona umwanya nta juru uzojamo.
hata kama upate nafasi hautaurithi ufalme wa mbingu.
Ihane none, wumvise ijambo ry'Imana, ihane none.
Wewe utubu leo, umesikia neno la Mungu, utubu.
Wumvise none, ihane.
Umesikia leo, utubu.
Reka gutegereza ngo uzogwara ugere ku munota wa nyuma bavuge ngo umutima ngo ntakihahumeka neza.
Usingojee ugonjeke ufike maututi ili uweze kutubu.
Nugera hariya tukimena inda, nugera hariya ntaco bizofasha.
Yaani ukifika hapo maututi tubu leo.
Sivyo? Ihane none, ihane none, kizwa none.
Tubu leo.
Umuntu wakijijwe niwe utawaka imbabazi.
Okoka leo.
Umuntu ufite agakiza niwe uza usaba imbabazi kwa se.
Mtu ambaye ameokoka ndiye anaomba msamaha. Mtu ambaye ako na wokovu ndiye anaomba msamaha.
Ariko ubaye utarakizwa, ubaye utarakira ijambo ry'Imana kandi warumvise, none usimbiye kera mu ijuru. Ubaye utarakizwa, agakiza n'iryo rembo, niyo pasiporo izotugeza mu ijuru. Si amafaranga twatanze,
Wokovu ndiyo kibali ambayo itatufikisha mbinguni.
si ibyo twakoze hano mu ikanisa, si ibi tuza dukora, si ibi.
Si yale tumefanya hapa kanisani. Si hivyo.
Ibi ntibizotugeza mu ijuru. Ikizotugeza mu ijuru ni ugucika ku cyaha gusa.
Hii haitatufikisha mbinguni, bali kile kitatusaidia kufika mbinguni ni kutubu dhambi.
Mu ijuru ni ugukizwa, ntabwo ari desituri, ntabwo ari ukumenya guhagarikira,
Mbinguni ni kuokoka. Yaani sikujua kusimamia ibada, sikukuwa na sauti nzuri, hata sikukuwa mkuu kanisani.
ntabwo ari ukugira ijwi ryiza, nta nubwo ari ukuba umukuru mu itorero.
La,
Nababwiye ngo kuri none
niliwaambia kwa leo,
Imana kiraturebera mu gihe, Imana kiraturebera mu isezerano.
Mungu anatutazama katika nyakati. Mungu anatutazamia katika agano.
Ufite irihe sezerano n'Imana?
Je, una agano gani na Mungu?
Imana ibahe umugisha. Amen.
Mungu awabariki. Amen.